Yetu mpendwa Gervas Lucas Konara Tarimo. Utangulizi. Nami nikasikia sauti kubwa kutoka kile kiti cha enzi ikisema, tazama, makao ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atakuwa pamoja nao. Yeye atakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu atakuwa pamoja na wao. Atafuta kila chozi kutoka katika macho yao. Mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Ufunuo 21 sura ya 3 mpaka mstari wa 4. Maneno haya yanatufariji siku ya leo tunapomsindikiza mzee wetu mpendwa Gervas Lucas Konara Tarimo ambaye Mungu amependa kumuita kwake. Kuzaliwa. Mzee wetu mpendwa alizaliwa mnamo tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1918 katika kijiji cha Mrere, tarafa ya Mashati, wilaya ya Rombo, mkoa wa Kilimanjaro, katika familia ya Konara. Elimu. Mzee wetu alipata elimu na mafunzo mbalimbali kutoka kwa wakoloni hapa Rombo na kule Kibosho kati ya mwaka 1930 na 1935. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Haya maneno ya Yesu kama tunavyosoma katika Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 16 yalimuongoza baba yetu mpendwa Gervas kusoma mafundisho na kupata sakramenti ya ubatizo katika kanisa la Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mashati mnamo mwaka 1935. Alipata sakramenti ya Ekaristi Takatifu na kipaimara mnamo mwaka 1940 katika kanisa la Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mashati Rombo. Ndoa. Tunaongozwa na kitabu cha Mithali 18 mstari wa 22, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Mzee wetu Gervas alifunga ndoa takatifu na Mama Sekunda Msami na kupata naye watoto 9. Mama Sekunda alifariki mwaka 1967. Miaka miwili ya baadaye, yani 1969, mzee wetu Gervas alifanikiwa kufunga tena ndoa takatifu na Mama Ana Kirongozi katika kanisa la Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mashati Rombo. Hivyo alianzisha makazi mapya katika kijiji cha Kiwanda Useri Rombo na kufanikiwa kupata naye watoto 8. Kazi. Maisha yake ya kazi yaliongozwa na barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wathesalonike, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi na asile. Mpendwa wetu Gervas alikuwa mkulima na mfugaji aliyejitahidi kuendesha shughuli zake za kilimo japo ndogo ndogo, lakini kibiashara zaidi. Alilima mazao yanayouzika kirahisi, mfano karanga, alizeti na mahindi. Pia alifuga ng'ombe wa maziwa. Aliuza mazao hayo na kuweza kuwasomesha watoto. Alichukia na kupiga vita uvivu. Hakukata tamaa katika kutafuta kile alichokinuia. Hakuwa mchoyo wa kuwezesha watu mawazo ya kijasiriamali, na yeye mwenyewe alionyesha mfano wa ujasiriamali kwa kupambana kwa lengo la kujikwamua kiuchumi. Hakutaka mtu yeyote kuwa mzembe, na alipenda kuona kila aliyemzunguka akiwa kwenye mapambano ya dhati ya kujitafutia kipato. Aidha, mzee wetu alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye ustawi wa jamii. Alikuwa pia muasisi wa TANU, akimsaidia sana Mwalimu Nyerere kwenye harakati za kudai uhuru wa Tanzania. Jemedari wetu pia alishiriki kwenye vita ya pili ya dunia akiwa msaidizi kwenye kambi upande wa Uingereza. Jemedari wetu alikuwa mzalendo na alipewa heshima ya kuwa mwangalizi wa mpaka na nchi yetu jirani dhidi ya wavamizi. Jemedari wetu pia alikuwa mjumbe wa bodi za shule ya sekondari Kirongo Chini, shule ya msingi Maweteta, na alitoa mchango mkubwa sana. Mzee wetu mpendwa alikuwa Mkristo Mkatoliki aliyependa kanisa. Alijitahidi kuhudhuria kwa bidii ibada wakati ule akiwa bado na nguvu. Pia alikuwa mwanachama mzuri wa shirika la Mtakatifu Yosefu parokiani Loerere. Aidha, alikuwa pia na kipaji maalum cha usuluhishi wa migogoro katika jamii iliyomzunguka.
Hadi kupachikwa jina la Mzee Msuluhishi. Alijitolea pia kufuatilia masuala mbalimbali ya ustawi wa jamii iliyomzunguka. Alipenda sana mazingira na alitunza mazingira. Miti tunayoiona kwenye shamba lake hili inatupa ushuhuda wa ukweli huo. Alitamani na kupigania kuwepo kwa huduma ya maji safi na salama eneo hili. Haikuwa rahisi. Ushawishi wake na sala zake zilifanikisha kupatikana kwa huduma ya maji ya kuchimba, yaani borehole. Na raha yake ilikuwa watu wa eneo hili waliokuwa wakiteseka wapate maji. Aligawia watu maji. Kuna kitu alichokipigania sana lakini hakufanikiwa: umeme. Amefariki akiwa na matamanio makubwa ya umeme nyumbani kwake. Hata hivyo tunasema lala salama jemedari wetu, njia umetuonyesha. Ugonjwa na kifo. Mzee wetu Gervas alianza kupata changamoto ya afya mwezi Agasti mwaka jana, ambapo alipata stroke iliyodhoofisha upande wake wa kulia. Kutokana na shida hiyo, alilazimika kutembea akiwa kwenye kiti cha miguu minne, yani wheelchair. Mwezi Machi mwaka huu, mguu wake wa kulia ulipata shida kubwa iliyopelekea madaktari washauri ukatwe. Alifanyiwa upasuaji huo na kukatwa mguu wake wa kulia. Baada ya operation hiyo alipona. Hata hivyo, kuanzia Novemba mzee wetu alianza tena kudhoofika kiafya. Daktari wake aliyefika mara kwa mara nyumbani kumpa huduma aligundua pia oksijeni yake mwilini imepungua, hivyo akashauri apelekwe hospitalini kwa uangalizi zaidi. Tarehe 1 mwezi Desemba mwaka huu alipelekwa hospitali ya Charlotte Sanya Juu, ambapo alilazwa na kupewa huduma zote za kitabibu ikiwemo kuwekewa oksijeni. Hata hivyo, hali yake haikuimarika tena hadi kifo chake tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu saa 12:30 asubuhi, ambacho kilitokana na severe pneumonia. Mzee wetu Gervas amefariki akiwa na umri wa miaka 104. Shukrani. Shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya maisha ya mzee wetu Gervas Tarimo. Amekuwa chanzo cha amani, faraja na matumaini kwa familia yake, ndugu zake, majirani na marafiki zake. Mzee wetu alikuwa na upendo wa hali ya juu kwa familia yake na watu wote waliomzunguka. Alihubiri sana amani na mshikamano. Alisisitiza sana mshikamano kwenye familia na jamii yote. Alipinga sana utengano. Mwaka huu aliomba tafrija maalum ya kukaa na watu hapa nyumbani Rombo, na tukaifanya. Waliokuwepo wanakumbuka mwezi wa 7. Wakati tumekutana mwezi wa 7 mwaka huu, aliomba kusimama na kupunga mkono wake kwa watu wote waliokuwepo. Hakika ndivyo alivyopenda kuishi na watu kwa upendo. Pumzika salama, mtu wa watu, mzee Gervas Tarimo. Shukrani pia kwa madaktari na wahudumu wa hospitali ya Mtakatifu Yosefu Soweto Moshi, hospitali ya rufaa ya KCMC Moshi, hospitali ya Mawenzi, hospitali ya Charlotte Sanya Juu na kituo cha afya cha Engai Sanya Juu. Kwa upekee tunatoa shukrani kwa masista wa kazi ya Roho Mtakatifu wanaohudumu hospitalini Charlotte na wahudumu wake kwa kumtunza baba yetu kwa karibu hadi kifo chake. Shukrani kwa Dr. Gaston Masi aliyekuwa anafika nyumbani Soweto kila alipohitajika kwa ajili ya kumhudumia Baba Gervas. Alitoa huduma hiyo kwa upendo mkubwa sana. Hatutamsahau kijana wetu Michael Kimei ambaye kwa sasa ni mwanafunzi wa kidato cha 5 Msakila Sekondari Sumbawanga, na Wile na Moses ambao kwa nyakati tofauti wamekuwa wasaidizi wa karibu kabisa kwa baba yetu katika kipindi hiki cha ugonjwa wake. Shukrani za kipekee kwa baba paroko wa parokia ya Korongoni Padre Wilbert Maningi pamoja na paroko wa parokia ya Lowerere kwa ukaribu wake kwa jemedari wetu kwa huduma za kiroho walizompa wakati wa kuugua kwake. Shukrani kwenu nyote mapadri, watawa, ndugu, majirani na marafiki wote wenye mapenzi mema mnaoshiriki ibada hii, na kwa kipekee kabisa shukrani za dhati kwa baba askofu wetu ambaye anatuongoza ibada hii. Tunaomba kwa kumsindikiza na kumwombea baba yetu mzee Gervas Lucas Konara. Shukrani za pekee ziwaendee viongozi wa serikali kwa ushirikiano mkubwa kwa Familia hii. Shukrani za kila mmoja wetu kwa kushiriki ibada hii. Mzee wetu ameacha mjane Ana na alifanikiwa kupata watoto 19 ambapo 13 wapo hai na 6 wametangulia mbele ya haki. Ameacha pia wajukuu 91, vitukuu 79 na vilembwe wawili. Raha milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani.